Kabidhiwa jengo leo hii na wenzetu wa PDF ambao walishirikiana na AgriConnect kwenye ujenzi wa huduma hii. Huduma hii imekusudiwa kwa wana soko la masoko haya kuweza kuhifadhia bidhaa zao. Na hapa hifadhi ziko za aina mbili ambazo zinahusu vitu vya baridi pamoja na mazao ambayo hayahitaji baridi kama vitu vya spices. Jengo limejengwa vizuri na tumekagua, naridhisha, na niseme mradi umekamilika au umekamilisha kazi yake. Kilichobakia ni kwamba sisi kama wizara tuangalie utaratibu ulio bora wa kukabidhi eneo hili kwa walengwa ama watoaji wa huduma hizi ambazo tumezikusudia. Kwa wale walengwa ambao watatumia eneo hili, tunataka tuwaambie kwamba tunahitaji hapa mahala kupatunza ili paweze kutusaidia. Na kwa mnasaba huo tunatoa ushauri au wito kwamba maeneo yote ambayo yapo hapa yangetumika kama vile ilivyokusudiwa. Vinginevyo ina maana tutakuwa tunavunja utaratibu wa ujenzi ama dhana nzima ya ujenzi wa eneo hili. Eneo si kubwa, lakini kwa idadi ya wahudumiwa tunaamini itatosheleza na huduma ambazo watapata zitasaidia kuhifadhi bidhaa zao zisiharibike. Kimtazamo, hiyo ndo dhana halisi ya eneo hili kwamba bidhaa zisiharibike na wahusika wasipate hasara kwa kuharibikiwa na bidhaa zao. Kwa
Hili jengo tumelikabidhi leo katika Wizara ya Kilimo kupitia Katibu Mkuu, na wao sasa wataendelea na utaratibu mwingine na wa kuendelea kutafuta mzabuni kwa ajili ya kuendesha eneo hili la cold room. Hili jengo limewekwa kwa ajili ya kusaidia wakulima. Kama tafiti kabla ya kujenga hili jengo kulikuwa na tafiti zilikuwa zimefanyika kwamba wakulima wetu wa mboga mboga na matunda na hata spice viungo wanapoteza sana mazao yao. Sasa hili jengo limejengwa kwa ajili ya kuwasaidia kuhifadhi yale mazao yasiweze kuharibika kama ya mboga mboga na matunda. Wito wangu kwa wakulima na mzabuni ambaye atatumia jengo hili au kusimamia jengo hili, naomba watumie kama mradi ulivyotaka ili tuweze kufikia malengo yaliyokusudiwa.